Sikujua maumivu ya mapenzi yanachoma ukimkosa naye kupenda. Nilishampata mpenzi ila bado nikamwona mwana kwenda. Licha kukukosesha amani, kuona sikutamani, ulisamee mpenzi. Nikakupiga gazarani mbele ya majirani, uliongeza mapenzi we. Sikiza hii nyimbo kwa makini, ukiniacha nitabebwa kaburini. Nachokuomba baby basi niamini oh.
Yo, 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 it's your boy Bad Mabango, a boy from Ara Town. Leo ndani ya Chris TV tukiwa na star fulani, mnyamwezi fulani na si mwingine ni Jay Kiss. Mzee, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Yeah.
Karibu sana mzee ndani ya Chris TV.
Asante.
Ya, jisikie uhuru. Fanya kile ambacho unachoamini ndani ya Chris TV, maana Chris TV ni ya kwetu mzee, sote Rumonge nzima, na imani unakijua hicho kitu.
Yeah.
Na ningependa kuulizia kuhusiana kwanza na safari yako ya muziki ilikuwa vipi?
Safari yangu ya muziki namshukuru Mungu iko vizuri. Yeah.
Ya, na safari yako ya muziki ulianza lini labda?
Sina muda mrefu, nimeanza mwaka 2023 mwishoni mwezi wa 11 like that.
Na ni kipi ambacho kilichokufanya labda uingie kwenye hili swala, yani la hii fani ya muziki?
She's my dream and ni talent yangu. Yeah.
Kwa mimi naamini kwamba hii kazi yako kipi, yani hii kazi yako unaiheshimisha kiasi gani?
Yeah, ninavyoheshimisha kazi yangu ni sawa na wafanyakazi wengine wanavyoheshimisha kazi zao. And mimi ni zaidi kwa sababu naamini muziki ndo kila kitu kwangu.
Oh, ni changamoto zipi ambazo ulikutana kwenye muziki afu tuhadisie sasa historia nzima mpaka wewe kuanza kuwa msanii hadi kufikia hapa sasa yani?
Kwenye muziki wangu moja kati ya changamoto ambazo nimekutana nazo, the first kwanza, unajua sisi ni watoto wa dini, mimi ni Muislamu.
Naam.
Ya wazazi wetu wale, haswa wazazi wangu mimi walikuwa wa appreciate niwe msanii, nianze kuimba kutokana na sababu moja au mbili, kwa sababu hata kuna baadhi ya mabradha zangu pia ni waimbaji wa muziki lakini hawajatoboa, ila wana invest hela kubwa. Kwa hiyo wazazi walipokuwa wanaona hivyo, akajua kuwa na mimi nikijaribu itakuwa ni hivyo, napoteza tu muda, nifanye kazi zangu zingine ambazo zitakuwa na matunda. Ila kwa mimi haikuwa hivyo, niliamini, nilibelieve in my talent. Ndio maana hadi sasa hivi nafanya muziki, so japokuwa hawaja appreciate, lakini kibishi tunaishi.
Oh, kwa safari yako ya muziki hata kwenye familia ni wapo mabraza ambao wanaimba. Na Jay Kiss ulianza kuimbia Burundi au uliimbia wapi? Kwa sababu ndani ya Rumonge wewe ni kama mgeni hapa, mimi ninavyokuona. Ulianza kuimbia sehemu gani muziki?
Muziki nimeanza kuimbia hapa hapa Rumonge.
Hapa pa Rumonge.
Yeah.
Na unaweza kusema labda mimi kwenye muziki nishakutana na mafanikio fulani.
Nimeshawahi kukutana na mafanikio japokuwa sio makubwa, lakini Jay Kiss hadi sasa hivi anaishi, natumia simu ya gharama na tunavaa vitu vya gharama, ni muziki. Hata nyumba nayopanga mimi nalipa hela kubwa sana ni kwa sababu ya muziki. Sijafika ninapotaka, lakini njia yangu sio mbaya sana kivu.
Kwa hiyo naamini one day one time utakuja kuwa mtu fulani.
Yes.
Na msanii ili kuitwa msanii akiwa nje ya kazi zake anatakiwa awe vipi labda?
Nje ya kazi zake kiaje?
Yaani ukiwa nje ya muziki wewe ni msanii, hata kama ukiwa nje, kama upo kwa usema kwenye show au upo unaimba, utaendelea kuwa msanii hata ukiwa upo kwenye barabara.
Yeah.
Unatakiwa uishi vipi labda?
Yeah, msanii ni mtu fulani ambaye yupo tofauti na watu wengine wa kawaida, kwa sababu hata wakati msanii anapita lazima awe ana tofauti na mtu mwingine. Hata mtu akimuona anajua, yule kama sio msanii huenda ni star fulani, huenda ni mwanamitindo like that. Yeah, ndo kama nilivyo mimi. Huwezi ukaniona nipo kimasiara mtaani, na mara nyingi sipatikani mtaani. Na ukitokea ukiniona utasema yule ni msanii. Sasa hivi Jay Kiss nina nyimbo 4 nilizoachia.
Oh, Jay Kiss nyimbo yako pendwa wewe ni ipi?
And my favorite song inaitwa I'm Sorry.
Unaweza ukatupa kapela kidogo?
Yeah.
Kwa watu ambao wasio kutambua, labda wakutambulia hapa kwenye kapela alafu wakufuate YouTube.
Okay.
It's your boy Jay Kiss once again. Sikujua maumivu ya mapenzi yanachoma ukimkosa naye kupenda. Nilishampata mpenzi ila bado nikamwona mwana kwenda. Licha kukukosesha amani, kona sikutamani, ulisamee mpenzi. Nikakupiga gazarani mbele ya majirani, uliongeza mapenzi we. Sikiza hii nyimbo kwa makini, ukiniacha nitabebwa kaburini. Nachokuomba baby basi niamini, oh, niamini.
Ya mzee Jay Kiss, hiyo nyimbo inahusiana na mahusiano. Ulishakutana na hizo changamoto ambazo umeimba hapo?
Yeah, nyimbo inaitwa I'm Sorry. Yes, ni inahusiana na mahusiano.
Uliwahi kukutana na changamoto za hayo maneno ambayo umeimba kusema I'm sorry, niamini? Kuna dem labda ambao uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano akakusamee sana alafu ukaendelea kuharibu?
Unajua msanii ni kilio cha jamii. Nyimbo hii ya I'm Sorry imebeba siri nzito sana ya watu ambao wapo kwenye mahusiano.
Yeah.
Unajua kuna watu ambayo wana bahati, kama tuchukulie wewe, anaweza kaja mtu akakupenda sana mwanamke, ila kutokana na upendo wake kwako ukamwona kuwa huenda sio wa maana, amekosa pa kwenda, amekosa pa kupenda, ukamfanyia vitu moja tofauti tofauti, ndo ulivyo. Kwa kuna mtu hadi inafikia unamfanyia mwanamke vitendo vya ukatili ili muachane.
Yeah.
Kwa hiyo hata na mimi iliwahi kuwa hivyo. Kuna mtu niwahi kuwa naye lakini sikuwahi kuiona thamani yake, and alipotoka ndo nikaja kuona kuwa ni wa thamani, ndo ikaja I'm Sorry.
Yeah, kwa hiyo kilicho bora sio mpaka uwe nacho, yani inatakiwa kikutoke ndio utaona ubora wake.
Yeah.
Na Jay Kiss, sasa hivi una nyimbo 4. Kuna video ngapi labda?
Jay Kiss na video moja sasa hivi.
Ya hiyo nyimbo I'm Sorry.
Yeah.
Oh, kwa nini hizo nyimbo zingine hujataka kuzitolea video?
Nyimbo zingine kama kuna nyimbo inaitwa Tupo Single nimeifanya na Kamanda. So tumeshaandaa video, lakini kuna baadhi ya video ambazo tumefanyia Bujumbura. Sasa director wetu ndo bado anatucheleweshea, video very soon itakuwa out on all platform.
Oh, kwa hiyo Jay Kiss sasa hivi tunategemea kupata video mpya ukiwa pamoja na Kamanda Mkuu.
Yeah, Tupo Single.
Kamanda Mkuu ndo alikushawishi uingie kwenye muziki au nani ambaye alikushawishi?
Hapana, muziki kwa ndoto yangu tokea bado mdogo.
Oh, kwa hiyo lakini msanii ambaye unayemkubali wewe ni Kamanda Mkuu ndani ya Rumonge, kwa sababu na imani ndo featuring ambayo unaanza nayo.
Msanii nayemkubali hapa mimi Rumonge, cha kwanza najikubali peke yangu kwa sababu kwa kusema ni mkubali hamna. Ila kuna wasanii wanafanya vizuri kama Msamaria, wako na Ebadas Dozen. Yeah, wapo ambao wanafanya vizuri na wengine, lakini kwa kusema kumkubali najikubali peke yangu. Yeah.
Naam, Jay Kiss, wewe ni msanii na msanii huwaga ana marafiki, ana watu wake wa karibu, ana ndugu, si ndio?
Yeah.
Unapopitia, unapokutana na magumu kiufupi kwenye masuala yako ya muziki, familia yako au rafiki zako huwaga wanakusaidiaje labda?
Napopitia changamoto acha za nje ya muziki, hata pia za kimaisha, na rafiki yangu ambaye ni zaidi ya rafiki kwangu mimi, ya anaitwa James wa Sakina.
Yeah.
Huyo ndo hata sasa hivi yupo kama meneja yangu kwa sababu ananisupport sana napoenda studio, nauli nini, mambo kama hayo. So ni zaidi ya ndugu. Huyo naweza nikasema ya, ila kwa ndugu hamna.
Changamoto kubwa labda zinaweza kufanya usipate management labda ni nini? Kwa sababu kipaji kipo na waga watu wanafuata kwenye kipaji kipo, au uliwahi kuwa na management ukamzingua au yeye akakuzingua?
Mimi nafikiri jambo lizuri halitaki haraka, na kama ilipangwa itafikia. Mimi nafikiri muda haujafika ndo maana sijaipata. Pia before nilikuwa nipo kwenye label, record label ya The Twins Band ya msanii H Baker. So tumefanya naye kazi, lakini mkataba nilikuja kuvunja kutokana na matatizo fulani hivi. Kwa hiyo niko sasa hivi sipo kwenye mkataba. Yeah.
Ya, ikitokea management anakuja, yani manager anakuja na kwambia Jay Kiss vipi? Mimi nahitaji uwe msanii wangu. Vigezo vipi au masharti mangapi unaweza kumpa wewe?
Meneja kama meneja ambaye anataka mimi kunipush.
Yeah.
So kitu cha kwanza awe serious, kwa sababu kuna watu wengine wanakuja, wapo hata sasa hivi nao wanajiita ni meneja wa msanii, lakini Anaweza kukupa nauli ya kwenda studio. Meneja anakupa nauli ya kwenda studio. Nauli yenyewe ikutoe Kanyangoko ikupeleke mjini. Huyo sio meneja. Meneja ni yule ambaye anakutoa anakupeleka Bujumbura, ambaye anajua unaenda kufanya kazi ambayo inaenda ki-international. Ila kazi ambazo tunazifanya hapa zinatuendelea kutuweka kwa down. Kwa hiyo hao ndio meneja mipango, yes. Akija meneja kama meneja, awe kwanza kweli ana moyo, anataka kunisupport, anataka kunipush nifike sehemu.
Yeah.
Huyo tunafanya naye kazi.
Kwa anatafuta tu manager ambayo yupo serious na kila kitu. Yeah.
Yeah, yupo serious.
Amjali msanii kama msanii kisa anavyotakiwa kuwa kimavazi nini.
Yeah, kwenye ma collaboration nini, mambo kama hayo.
Oh. Kwa management ambao mnaomsikia Jay Kiss. Jay Kiss ni msanii ambaye ana kipaji na anavutia, na imani umesikia ametupa kapela kidogo hapo. Kwa hataki vitu vingi, sema kikubwa ni serious. Ukiwa serious na kazi, imani dogo, vipi una mpango wa kutoa muziki siku gani? Kwa mimi ambao kutoa muziki siku fulani. Kwa utanishtua basi twende studio nikulipia nani hela kwa producer, nikulipia dinauli, kula nini fresh. Na Jay Kiss, unawashauri nini vijana ambao wanahitaji kuwa kama wewe?
Mi kwanza ni mtu wa kwanza ambaye napenda ku appreciate sana nikiona mtu ambaye ana kipaji afu anakipambania, ila moyo wangu unakuwa unaniuma nikiona vipaji vingi. Kuna vipaji vingi vinaumia, vinashindwa kujionyesha mbele za watu kwa kuona aibu, huenda ama kwa kuona mji wetu hauna maendeleo. Hapana. So yeyote ambaye ananisikiliza sasa hivi ama ananitizama, kama anajua ana kipaji, ndo muda wake huyo yeye anyanyuke ili watu waone kipaji chake. Kuna leo na kesho. So kwa sababu Jay Kiss hajatoboa na ana kipaji ndo na mimi nitashindwa kutoboa. Hapana, kila mtu ana bahati yake. Kama gisa hata pia kuna wasomi, wamoja wana kazi, wengine hawana kazi. Na sisi kwenye vipaji vyetu viko hivyo. Kwa hiyo kama sasa hivi hapa Burundi kuna kampuni ipo hapa sasa hivi ya TMT, inaitwa Talent Management Team.
Yeah.
Imekuja kwa sababu ya kusupport vipaji, haichagui, ina support vipaji vya muziki pia na uigizaji. Kwa hiyo kama kuna ambaye ana kipaji anakaribishwa. TMT na matawi mawili, Bujumbura na Rumonge, ila ni kampuni ambayo ipo East Africa. Ipo Tanzania, Congo, South Africa na sehemu zingine. Yeah, mwenye kipaji anakaribishwa. Akitaka maelezo zaidi ni atawafollow kwenye akaunti zao TMT, atazipata kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye YouTube zipo. Yeah.
Naam, Jay Kiss, nashukuru sana kwa kufika siku ya leo kwenye studio zetu hizi za Chris TV, na tunashukuru pia. Una kipi hasa cha kuongea kuhusiana na Chris TV?
Kitu cha kwanza, I'm so proud sana kuwa hapa Chris TV kwa sababu Chris TV ni nyumbani, Chris TV ndo kwetu, ndo TV ya kwetu sisi wasanii. So mara ya kwanza nimefika hapa, lakini najisikiaga vizuri sana nikiwepo hapa. Yaani natamani hata siku nyingine, hata kesho na kesho kutwa niwepo.
Welcome mzee.
Asante sana.
Na Jay Kiss kama Jay Kiss, watu wakitaka kutafuta kwenye YouTube, kwenye channel yako ya YouTube wanaandika vipi?
Yeah, mimi naitwa Jay Kiss kwenye all platform. YouTube andika Jay Kiss Official, Facebook andika Jay Kiss Official, on TikTok ni Jay Kiss Official. Yaani all platform natumia Jay Kiss Official.
Yeah. Jay Kiss ndo huyu hapa, kila mtu anamuona. Tunampromote kijana wetu, ni underground naweza kusema, lakini kiubazi wake sio underground kwa sababu anajikubali. Naam. Mfuatilie kwenye YouTube, TikTok, channel zote ambazo unajua zipo zina support wasanii. Wewe andika Jay Kiss Official utampata. Naam, Jay Kiss, waambie mashabiki zako wafanye nini labda?
Mashabiki zangu, kitu cha kwanza nawaambia wakae mkao wa kula, kwa sababu unajua niko safarini. Nimekuja sasa hivi hapa, nimekuja ni kufanya kazi tu. Kwa hiyo hapa on Friday kuna kazi tunaachia. Yaani hatuzolala, mwezi huu utakuwa ni mwezi wa kazi, job to job, yani back to back. Mashabiki zangu nawapenda sana, ila upendo wenu nataka uwe zaidi ya ninavyowapenda nyinyi.
Ya, asante sana Jay Kiss. Hii ni Chris TV. Ya, na mimi hapa ni mwili mdogo, sound ya Bufa, Badi Mabango, nyuma ya kamera ni Mr. SS. Bila kumsahau The Golden, yule ambaye unatufuatilia, usahau kusubscribe, comment na kufanya nini mzee?
Usisahau kulike, ukacomment, pia share mwanangu. Acha roho mbaya.